Naona ukibariki, naona ukibariki, naona ukitembea, naona ukitembea. Baba, takasa mkutano. Yesu, takasa mkutano. Magonjwa uondoe, magonjwa uondoe, magonjwa uondoe, mapepo uondoe. Roho wa Yesu, wewe ni mfalme na kuhitaji kwa kanisa hili. Kuna wale ambao ni viwete, kuna wale ambao ni viwete, kuna wale ambao ni wagonjwa, kuna wale ambao shetani ameteka, kuna wale ambao Illuminati imeteka, kuna wale ambao wamekula na Illuminati. Nakataa zile roho zote, naangusha ile miamba, naangusha ile miamba, naangusha miamba katika jina. Mungu wangu wewe ni Jehova. Mungu wangu wewe ni mfalme. Fungua hii dada. Wache kufungua huyu. Fungua hii miguu. Songa. Baba wetu namweka mikononi mwako. Roho wa Yesu mtakase. Mademoni ha. Mademoni ha. Demoni ha. Milima ha. Roho wa Yesu mtakase. Yene nyumba lele. Yene abana bebe. Yene mugizi bigwe. Yene baba. Mtakase Yesu. Mtakase Yesu. Mtakase Yesu. Roho ni nyumba ile. Roho ni nyumba ile. Mademoni gasi. Baba wangu namleta mama huyu mikononi mwako. Roho wa Yesu mtakase, muongoze. Mungu wa amani mtakase. Baba wetu anaye udhaifu mfalme, na mkabidhi mikononi mwako. Kama nemo ni wihe, kama nemo ni wihe, kisunde wihe, akawamba wihe. Nyasaye takase nyumba yeye. Yena kuba Nyasaye. Basala bukumi basala bugasu. Mwana wimi abagasize. Mzimba basize ibi Yesu mwana wa miguu.
Asante. Asante Reverend Onguso kwa kutekeleza kazi yako. Ukiwa umekuja kwa makao makuu hapa hivi, hapa tunakaa kama Kenya Army. Kenya Army ukienda utapata driver, utapata wanaendesha ndege, utapata wanajenga, utapata wanachapisha hata vitabu. Kuanzia asubuhi ni sisi tunajua tushashughulikia shughuli ngapi tangu tuingie hapa, na tunatafuta suluhisho kwa matatizo yote ambayo yanatukumba. Mungu atujalie sana tunapoendelea kufanya kazi. Naenda kwa sehemu ya kuwatambulisha viongozi wetu, na sehemu hiyo itashughulikiwa na pastors. Kila pastor atakaposimama, uko na dakika 2. Washirika wako wote watasimama, alafu utatambulisha wale viongozi wetu watano tunapoendelea. Sehemu hiyo ikichukua muda mrefu zaidi itachukua dakika 15. Itachukua dakika 15. Naanza na Reverend ambaye amekaa hapa, karibu sana. Tujulie habari za kanisa lako.
Bwana Yesu asifiwe. Wilaya zetu nne, Uriri West, Ibona, Migori na Migori East, wa mama, wazee na watoto, viongozi wote wa mawilaya hizi zote, na wasalamia katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo? Mimi kwanza, mimi ni Reverend Peter Mbai Kirungu. Mimi nahudumu Bahati ambaye ni kanisa la Migori East kule juu huko Masaini, na ningependa viongozi washirika wa Bahati wasimame. Washirika wa Bahati wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Secretary yangu atasalamia akiwa hapa. Kuja. Director yuko hapa kweli? Wawili msichukue muda, msalamie tu. Director kuja. Watafikiria pengine sina director.
Kanisa letu la wilaya Na washiriki wote ikiwemo viongozi na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Tumefurahi siku ya leo kufika kwa makao yetu makuu. Jambo muhimu tuombeane. Kwa majina ni Isaya Kagoizi nikiwa katibu wa Bahati. Mbarikiwe.
Amen. Ofisi yetu kuu pamoja na wachungaji wetu, ofisi ya mama wilaya na washirika wote, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa majina yangu ni Atemo Ruth, nikiwa mama director Bahati Center, Bahati Assembly. Si Mungu amana wabariki.
Mimi sitaenda kwa mengi, ningesema tu asante kwa viongozi wetu, maoverseers, masenior pastors ambaye mmepanga kongamano hili. Mungu awabariki sana, watie nguvu na wape maono ambayo yatafanya wilaya zetu ziendelee mbele zaidi. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Around the corner, msimame. Around the corner. Asante director, nasonga mbele, secretary na viongozi, treasurer, songeni hapa mbele. Wengine acha tusalamiane hewani. Amen. Mbarikiwe. Kona, simameni.
Bwana Yesu na asifiwe. Asifiwe tena. Madhabahu waliokalia mkutano huu wa wilaya, kiti cha mama Obasha, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nafurahi kufika siku ya leo kwa kuwa yeye ni mlinzi, ni mtawala maisha yangu, ameniwezesha. Kuna wengi wametamani kuona siku ya leo lakini hawakuona. Nami sio mzuri kuliko hao. Nafurahi Mungu amekuwa pamoja nami, amenilinda mimi pamoja na familia yangu. Mimi kwa majina ni Violet Obuya kutoka Kona.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Kiti cha ubasia pamoja na mama district, wachungaji, washirika kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Kwa majina ni Josephine. Mimi natoka Kona PAG nikiwa treasury hapa.
Asante madhabahu yetu, overseer wetu, Baba District, wachungaji wote na wote ambao tumefika leo, tusalimiane amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Nampenda Yesu ambaye amefanya tuko mahali hapa, tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tunapokutana leo ni furaha, tuko na furaha ambayo Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Michelle Obege nikiwa katibu Kona. Mbarikiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Reverend John Luvesia, Kona Assembly, asante kwa kazi njema. Wacha Mungu atuinue shambani mwake.
Tunaomba mamlaka yalikuwa kwa mikono ya mchungaji, yeye ndiye anatambulisha tu wale viongozi. Wakija hapa tutachukua muda mrefu sana, kwa sababu assemblies zetu ni 25. Pastor atatujulisha tu, je, wapo wale viongozi?
Asante. Madhabahu yetu ambayo yamekaliwa na uvasia, viongozi wa wilaya na washirika na viongozi na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe zimwami. Mirembe kande. Kwa majina naitwa Reverend Geoffrey Ogada, mchungaji wa God Kachola. Ningependa washirika wa God Kachola tusimame kwa miguu zetu kama wapo. Wamefika wawili, huyu ni director, huyu ni former layman, nadhani wengine wako njiani. Si Mungu awabariki. Noho namba bulindi.
Asante sana Pastor Gari. Tulikuwa tunataka utuambie wengine wako wapi, kwa maana hao ni wachache sana. Hao ni wachache sana. Reverend Millicent.
Yetu ya
Migori East, ofisi ya vijana, ofisi ya wamama, viongozi wote, kanisa letu la Migori East wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huko nyuma Bwana asifiwe. Kanisa la Opasi wameingia. Opasi Kisangura, nadhani wako njiani wanakuja. Reverend Millicent Deda, Opasi asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ofisi ya Overseer, Senior Pastors, idara ya vijana, Mama District, waumini wote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Kwa kanisa lililoko Saride, andika, mko wapi? Saride mbe muno. Bwana asifiwe. Namuona Deacon ameingia. Mama Director ni kama bado hajafika na wengine. Kwa majina naitwa Reverend Naomi Andisi Mnamo, nikiwa pastor pale Saride. Bwana asifiwe. Kuna matanga pale. Kiongozi wa center akifika atawajulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yetu, viongozi wa idara mbalimbali, wachungaji pamoja na washirika wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niko chini ya mchungaji na namuona pale. Sawa sawa. Shauri Moyo, usimame. Amen. Msikae bado walichukua hesabu. Pale namuona director tuko naye hapa. Tuko na Shamasi, mjenzi pamoja na wengine wote wako hapo wengi. Mchungaji wangu wako pale, nami ni Reverend Joseph Ndeva. Mbarikiwe.
Asanteni sana Shauri Moyo. Naona nyinyi mlihitaji sherehe hii sana sana.
Region yetu ya Migori, wachungaji pamoja na viongozi, bishop wetu wa wilaya ya Migori East pamoja na washirika, Bwana asifiwe. Kwa majina Reverend Bernard Anubi na hudumu Ogwedhi. Ogwedhi, inua tu mkono. Esther Anubi sio Ogwedhi. Haleluya. Sawa sawa. Najua wako njiani wanakuja. Mbarikiwe. Hawakusimama. Lakini Esther ako.
Huyu Esther ndio umeona tu. Asante sana Reverend Harun. Reverend Harun.
Waliokalia madhabahu, bendera yenu. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu wale ambao wamekuja kukula chakula cha kiroho, naona mmefurahi kupita kiasi. Beba bendera yako. Huyu ni Harun Hamfa, Reverend Harun Hamfa, Rabuor PAG. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mbona mko changamoto? Bwana asifiwe. Mbe moyo. Mimi nimetembea set. Nimecheka sana. Bwana asifiwe. Asanteni kwa kukuja kukula chakula cha kiroho. Bwana asifiwe. Beni ni maijo na Mbe kulizisige. Bwana asifiwe. Hii group unaona iko tofauti, iko tofauti. Bwana asifiwe. Leka mbe ndio izinginga ziosi. Bwana asifiwe. Wacha nimsimamishe mmoja tu. Nani, hebu sema tu neno.
Haleluya, haleluya. Kola kuza ndi. Basi ndakamanya omundu abe muno mugase Raburi.
Si mmeona ni wengi? Wacha mbariki.
Seniors.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ninaitwa Pastor Selina nikiwa senior pastor Migori hii East yetu hii. Najua mko wengi watu wa mlimani huwa wananipotelea. Kuna mtu wa mlimani hapa tafadhali? Wengi? Very good. Mpigieni makofi. Huyo ni former mama director kutoka mlimani. Mlimani by the way ni mbali. Unajua wanang'ang'ana kupanda huo mlima kufika hapa. By the end of the day watakuwa hapa. Ubarikiwe sana.
Reverend, mnaweza toka tu hapo milimani watu wawili. Reverend.
District Overseer, former Overseer, pastors. Asifiwe Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Reverend Janet Onzere, senior pastor, pastor wa Sango. Mundu omusanga bekumuno. Msango natabemu. Wale wengi. Aya, aya, jipigieni makofi. Haleluya. Hapo niko na CEYD, niko na deacon, niko na mama director, niko na treasurer, niko na mshirika, niko na mama tuo. Ni nani kama senior?
Bwana Yesu asifiwe. Si unisalimie tu hata kama umenichukia. Bwana Yesu asifiwe. Pastor wetu Obasia, wachungaji wote, mama wilaya, former Obasia, pamoja na wachungaji wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Abamutabi singiniko. Abamutabi. Hiyo ndio mtabe. Naona nimetembea na wazee wa nguvu mahali pale, nimetembea na kijana na wamama hawa wako mahali hapa, na wengine bado wako njiani wanakuja. Mimi kaini tu ndugu zanguni na dada zanguni ikanisa ndakumala mang'ana genyu Nyasaye kolendi abagasize. Mimi ndiye mdogo katika ofisi hii, naitwa Onguso Timothy. Nyasaye abagasize.
Kama uko na jambo namaliza pamoja. Tangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Ofisi kubwa CEYD, ofisi ya mama wilaya, washirika wote, viongozi na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, vile naona umati umejaa hapa, nasema ni asanti kwa kufika kwenu. Stella B. Watu wa Stella B wako wapi?
Na karani wa mama Tuo, huyu ni karani wa mama Tuo, huyo ni karani wa mama director, huyo ni ujenzi kwa kanisa yangu. Si niko sawa? Hebu mkae. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wacha niwatambulishe ofisi yangu.
Mama district ni wangapi?
Tuko wanne.
Ofisi ya Overseer, Maseniors, ofisi ya mama wilaya, wachungaji na washirika kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wakati huu ameniwezesha nimefika siku ya leo, ni kwa ajili ya neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru ni kwa sababu nimeona watu wa senta wa kwangu wakiwa wengi sana sana kuliko senta ya Taraga. Bwana Yesu asifiwe. Shauri moyo hai. Shauri moyo hai. Asanteni sana, nina furaha nyingi sana. Jina langu ni Elida Gordon nikiwa treasurer ya mama wilaya. Mbarikiwe sana.
Overseer, former overseer, secretary wa wilaya, treasurer, CEYD director, directors, viongozi wote, ofisi ya mama wilaya. Bwana Yesu asifiwe. Violet Muhambe Omido, District Women Secretary, Migori East. Bwana Yesu asifiwe. Mama Tuosi wenye wako hapa wote simameni mkapunge mkono. Mama Tuosi wote ambao wamefika siku ya leo. Mama Assemblies wote kwa niaba yangu.
Yule mama assembly kuja hapa.
Huyo mwenye ako nyuma kuja ukalia hapa. Kuna wake wa wachungaji hapa. Haya, simameni. Ambaza zinu bantu bakorora mugongo. Tanisamea tu kidogo. Ambiza zinu bantu babarora mugongo.
Madhabahu na washirika wote na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Kwangu ni furaha kufika kwa hii kanisa siku ya leo. Kwa majina naitwa Evelyn Mugera.
Madhabahu ya siku ya leo, viongozi wote, Bwana asifiwe. Asifiwe mara tena. Kwa majina ni Joan Obore, nikiwa mshiriki wa Shauri Moyo, mzee wangu ni mshirika wa Baraka. Mbarikiwe.
Madhabahu na washiriki wenzangu na msalimu. Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Mimi naitwa Carol Nayuma Ndeva, Ndeva akiwa pastor katika kanisa letu la Shauri Moyo. Mbarikiwe. Madhabahu pamoja na washiriki wote na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mlembe bosi. Oye Esther Nubi Woholanzi.
Wake wa wachungaji, kujeni mkae katika hizi viti. Kuna nafasi hapa, kujeni mkae hapo. Bwana asifiwe. Ni Reverend Janet Kihima Stella B, nikiwa mama wilaya Migori East. Mbarikiwe.
Wake wachungaji wasonge hapo haraka. Wake wachungaji mmeomba msonge hapo. Kama umekaa hapo, rudi mahali mke wa mchungaji alikuwa amekaa. Niko tu na ruhusa ya mchungaji wa Makedonia, ndio aliomba ruhusa ya kufika, atafika amechelewa. Kwa hivyo wapi secretary wa Makedonia? PAG. Secretary? Oh, sorry, treasurer. Karibu utambulishe washirika wako.
Haleluya. Haleluya. Madhabahu, washirika wote kwa ujumla, maovasia wetu, mareverend ambao wameng'ara ndani ya Yesu, na wasalimia katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Salamu za Makedonia jamani. Bwana asifiwe.
Sasa hivi mpaka jioni, kwa sababu najivunia Makedonia leo imeingia katika kanisa la Taraga ni Bwana asifiwe. Tuna raha na tena tuna furaha na tena tuna amani ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Ndiposa tukaamka asubuhi tukatembea, tulifika hapa mapema sana kwa sababu ya upendo tulio nao. Bwana asifiwe.
Cameraman, hebu mulika wa mama wa Makedonia wanang'ara hapa. Mulika wa mama. Hebu tumulikie wa mama.
Wasimame juu ni waone.
Endelea.
Simameni, simameni wapendwa ambao tumetoka Makedonia. Kama uko nyuma. Bwana asifiwe. Sisi ndio last born, si ndio? Watoto last born kwa overseer. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mmetukaribisha kweli? Haleluya. Kabla sijaenda kwa mengi, mzee wangu ndio huyo amefika, tumkaribishe kwa makofi na vigelegele. Wacha nene kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni makosa tena kusimama. Mimi sio kiongozi kwa wale tano, lakini mimi ni mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nasimamia ujenzi Makedonia Church. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tumejiunga nanyi na tuko kwa nyumba ambayo tunalipa rent kila mwezi, tunawaomba kwa kiti cha overseer, tunawaomba tarehe 31 tuko na harambee ya kujenga kanisa pale sehemu ambayo tutakuwa tunaabudia. Bwana Yesu asifiwe. Tunalipa karibu shilingi 2,000 kila mwezi ambazo hatuna uwezo, lakini kwa sababu tumeamini kwamba tumejiunga na Migori East tarehe 31, karibuni, asanteni. Kwa majina ni Wilson Mwangi Ombima.
Bwana asifiwe. Mimi ndio Pastor Okore mdogo, si ndio? Haleluya. Si mimi ndio Reverend leo Okore mdogo. Si mnipigie makofi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya furaha ndio manake tunaongea hivyo, tuna amani kwa sababu tulitoka kwa vikwazo na sasa hivi tuko na amani. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunajivunia jina la Yesu. Ninashukuru wapendwa, watajijua wenyewe waliokuja wakatutia moyo. Ninaona huyu mchungaji, hangekuwa yeye labda tungeangamia. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu alitusogea, akatukumbatia, akatulaki, akatuombea amani, hakika tuna amani na tumesimama ni kwa sababu ya upendo aliyokuwa nao pamoja na uwasia wa sehemu hii. Bwana asifiwe. Kwa sababu alipomtuma hakuweza kugairi, alikimbia na akatukumbatia, na hakika alipotukumbatia tulijisikia kwamba kumbe hata sisi tuna baba anaweza kukumbatia watoto wake. Haleluya. Kwa hivyo tuko hapa, tumekuja, sisi ni watoto wa huku, mmetukaribisha. Amen. Kwa majina yangu naitwa Priska Mwangi, nikiwa treasurer pale kwa kanisa la Makedonia. Mtuombee sana wenzetu, mtuombee kwa sababu tungali na vita vikali. Mtuombee ili tukaweze kushinda vita. Na pia tuko na kwaya, mkipenda mtatuita. Na Mungu wa mbinguni awabariki.
Asante sana treasurer. Asante sana treasurer wa kanisa la Makedonia. Makedonia wakiwa last born wetu katika wilaya hii. Mpigie Makedonia makofi ya vigelegele. Pastor Itegero.
Overseer, former overseer, senior pastors, district, CEYD na viongozi wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Reverend Fanuel Goroba, mchungaji wa Itegero, treasurer wa wilaya. Itegero mpo? Hebu simama. Wandu wa Itegero. Haya. Huyu ndiye huyo. Si Mungu atubariki sana.
Asante. Huyo ni treasurer wetu. Nadhani hakukuwa na matangazo ya kusema. Secretary Taraga wapi?
Wetu, overseer wetu na mama district na viongozi wengine wote, pastors wetu, washiriki kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza ningesema tu karibu, ningesema tu karibu. Mimi ni David Amiani nikiwa Karani Taraga. Nitawaita viongozi wangu wengine. Masi, karibu. Mama director, washirika wote wa Taraga tusimame.
Wenye wako nje hawako kanisani.
Kwa hivyo nafikiri kuna mama director pale, wengi hawamjui, hawajamjua. Mmemwona? Hata hamjasikia sauti yake. Shangasema Bwana asifiwe vizuri ndio msikie sauti yake.
Madhabahu ya ofisi ya wilaya pamoja na mama wilaya na wachungaji na washiriki wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ninashukuru siku ya leo ambayo Mwenyezi Mungu ameitenga tukaweza kupatana hapa. Ni kwa sababu ya mapenzi yake tumeweza kupatana hapa siku ya leo, na hapa ndio Taraga. Ninawakaribisha tu sana Taraga, tunapenda wageni, karibuni tu sana.
Kwa majina.
Kwa majina ni Susan Makori.
Na shemasi wangu pale,
Bwana asifiwe. Overseer wetu, wachungaji wote, masinya, mkutano wa mama na viongozi wote na mapasta. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Asante kwa jina, mimi ni Paul Andai nikiwa shemasi wa Taraga, ninawakaribisha.
nafikiri na treasurer wangu hapa naye kama ako karibu.
Amen. Madhabahu ya siku ya leo makuu, wapendwa, Bwana asifiwe. Iende mbele injili we, iende mbele injili ya Yesu, ndio maana, ndio maana, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana sema iende mbele, ndio maana sema. Bwana asifiwe. Hapa Taraga ni furaha tu. Bwana asifiwe. Ukiingia mahali hapa ni furaha. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi milele na milele. Kwa majina ni Florence Omido. Omido zanagota agotagota za ingirako. Mungu awabariki.
Kwa hivyo nafikiri CYD naye ako nje. Nafikiri ni kila mtu anamfahamu, sivyo? Zaidi ya yote, karibu mchungaji wangu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mara tena nasema tu asante kwa wale ambao wameingia. Mungu awabariki sana. Reverend Peter Godima, mchungaji wa hapa Overseer Migori East. Mungu awabariki sana.
Asante. Reverend John Kidini.
Kiti ambacho kimekalia overseer pamoja na senior pastors, viongozi wote wa wilaya, CEYD, Na wachungaji ambao wako hapa, washirika wote wa Migori East, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu nimeambiwa wako njiani wakuja, japokuwa kuna matanga pande ile na wanazika leo. Sasa imeathiri sana, wengi wameenda kwa matanga, but kuna wale ambao nimewaambia wakuje, najua wako njiani na wakifika nitajua. Kuna mzee nimeona ameingia, lakini ameenda kwa maji. Mimi naitwa Reverend John Kidi, mchungaji wa Chambale. Mungu awabariki.
Asante. Miongoni mwetu pia tuko na wachungaji wetu wa PAG. Kabla sijaenda kwa haya makanisa mengine, saa nyingine wenyewe wataingia. Pastor Evans, tusalimie.
Asante kiti cha overseer, senior pastors, reverend wote, makanisa yote ambayo yamejumuika katika wilaya hizi, washirika, viongozi makanisani, wote ambao wamejumuika katika ibada hii, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa siku ya leo. Kwanza nikianza na majina, naitwa Pastor Evans Kirai, nikiwa mchungaji wa kanisa la PAG. Utambulisho wangu ninapitia kwa kanisa la Mtavi. Bwana Yesu asifiwe. Natumia kanisa la Mtavi nikiwa kama mshirika wa kanisa la Mtavi. Nimekuwa mwenyeji wa eneo hili karibu miaka 5 iliyopita nikiwa mchungaji kule chini wilaya ya Migori. Bwana Yesu asifiwe. So ninapoongea nimekuwa na hisi kwamba ni vema kutembelea nyumbani, hasa mwanzo wa mwaka huu, nikiwa na imani ya kwamba nijipate nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya jinsi mnavyojua, safari hii pia iko na milima na mabonde. Jinsi tunavyojua nyumbani ni nyumbani. Nimekuwa mshirika wa kanisa la Mtavi chini ya Reverend Onguso muda huu wote. Nimehamia maeneo haya miaka 5 iliyopita, since 2020. Nimekuwa nikihudumu kwa kanisa mojawapo za Migori. Juzi nimekuwa kanisa la Kitumba ikiwa ni Mwache, lakini kwa sababu ya safari, ni tamanio yangu nilipata kwamba niwe nyumbani. Licha ya jinsi mnavyojua, unapokuwa umesafiri kwenda mbali, ukifika wakati wa kurudi nyumbani, haijalishi nyumbani unaingia saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. So moyo wangu ulitamani kuhudumia nyumbani, lakini kidogo ikawa ngumu wakati ulipofika. So ililazimu kwamba unapoenda nyumbani, haijalishi unaingia saa ngapi, mradi umejua njia ya kurudi nyumbani. So niko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ni mmoja katika wachungaji ambao wanapatikana katika wilaya hii. Nashukuru Mungu kwa muda ambao nimepata tangu mwezi wa 6 katikati. Kuna baadhi ya makanisa machache nimewajulia hali. Ni tamanio yangu kwamba tuendelee kujuana chini ya viongozi wetu ambao wako ofisini. Nina imani ya kwamba nitaendelea kujulikana sana. Mungu ni mwaminifu, amenipa neema kujipata nyumbani nikiwa mchungaji. So mipango ziko zinaendelea. Langu tu ni kuhitaji wapendwa kanisa, kina mama, viongozi, wazee, tuzidi kuombeana wakati shughuli zinapoendelea kufanyika. Najua kwamba Mungu ni mwaminifu, tutaendelea kujuana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu awabariki sana. Asante.
Pastor Ruben. Pastor Ruben. Ninapanga kila mtu. Wewe tulia. Na hata ulishatuambia wewe ni bishop. Bishop atembea sana.
Overseer, Pastors, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Ruben na Sara wanakuja.
Amu nini ilibaki unataka kusema bana?
Bwana asifiwe. Pale ilikuwa ushuhuda, nimesema kama mchungaji, kama bishop. Ndugu wangu mchungaji, wacha nikwambie, nyumbani nabii ana heshima kwao. Ukiitwa useme ya kwamba ati nyumbani, niliitwa nifanye kazi. Ukipewa barua hata kama ni Mombasa, kwa milima na mabonde, yote ulikubali. Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana Amu. Kuna kanisa la Kisindi yeyote ameingia? Kanisa la Kisindi? Kanisa la Mapera? Washirika wa Mapera kama wapo? Achuth? Achuth? Godkwa? Godkwa kuna sawa. Isebania, Isebania. Isebania. Kakaeta. Kakaeta. Gibigoi. Radienya. Radienya. Former layman. Dakika moja.
Asante. Former overseer, viongozi wote kwa ujumla, kiti cha Mama District, mkutano kwa ujumla, kama naniona peperushia Bwana bendera. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nowe moyo changamke mi Yesu. Mimi kwa wale ambao hamnijui, najulikana kama Francis Usumi Kamali, former layman, vile mmesikia. Si Mungu wa amani awasaidie. Asante.
CEYD.
Amani, amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Haleluya. Naitwa Alfred Mulavi, CEYD Migori East. Kama kuna CEYD wa Assemblies, ni naomba usimame. Simama tu mahali ulipo. Sango na kuona, kwa hivyo simama. CEYD wa Assemblies. And Sango, Mapera, tuko na Bahati, tuko na Makedonia, tuko na Kakaeta, Taraga. Msikae. Ningependa kusema hivi. Shauri Moyo. Shauri Moyo tafadhali. Ninampenda tu sana. Nasema hivi. Tarehe 12 viongozi wote wa vijana katika maasembli zetu wanafaa kwenda Nyang'ori. Kanisa, Bwana asifiwe. Ombi langu na moyo wa unyenyekevu, nataka niseme tena, ombi langu kwa moyo Unyenyekevu. Migori East tumeheshimika sana. Najua haujui, lakini leo nikukumbushe, Migori East tuko na heshima kubwa sana hata katika National Executive. Ningependa nikueleze kwamba support CEYD aende Nyang'ori. Na niseme hivi, wachungaji wetu, nitakuwa mtovu wa nidhamu kidogo, sitaomba ruhusa. Nitaingia kwa kanisa lolote ambalo sijapata ripoti katika ofisi yangu, nitaingia tusemezane. Vitu vingine inabidi tu watu wafanye nini? Wasemezane. Sema kusemezana. Nina uhakika hakuna kitu ambacho hakiwezekani katika dunia hii. Mimi katika imani yangu najua kwamba CEYD 25 na plus wale ambao mtasupport tu, tarehe 12 saa 3 kamili hakuna meeting ambayo tumekuwa nayo. Tumekuwa na meeting jana mahala hapa tukamalizana na hao. Tangazo ni hivi, tarehe 12 saa 3 kamili CEYDs wote wa assemblies, CS wale ambao watakuwa wamesaidiwa, na hata kama kuna Sunday school amekuwa sponsored kwenda Nyang'ori, tukutane Posta Ground mahali taxi husimama, tuanze safari kwenda Nyang'ori. Sina matangazo mengi, niseme kwamba nimeona furaha sana, nimeona support yenu kama assemblies, na nasema kwamba Mungu wa neema awabariki tunapofanya kazi katika shamba la Baba. Mbarikiwe sana.
Leila.
Na Bwana Yesu na apewe sifa. Mashemasi gocha gabe mukanisa muno, simameni juu, pungeni mikono. Ni wangapi? Ni wanne, si ndio? Bwana Yesu na apewe sifa. Tuko sawasawa. Mke wa Leimani, simama juu. Ingia roho hii ya mama directors. Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu na apewe sifa. Migori East as a whole. Kola kuza no mkono iguru. Amen. Ndio sikobe bulahi. Nyasaye abagasize kobe batulivu nyumbani mwa Bwana, alafu tuendelee tuna ibada zetu sawa sawa. Si Bwana atubariki sana.
Clerk.
Former overseer wetu, overseer, ofisi ya senior pastors, ofisi ya mama wilaya, viongozi wote wa Migori East pamoja na washiriki. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Unaona Leiman anakimbia na shemasi, si ndio? Kwa usaidizi wa secretary, secretaries wote wasimame wapunge mkono. Secretaries wote. Simama tu. Simama tu, simama tu, simama tu, simama tu. Ni watatu peke yake. Au wanne. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe sana. Kwa majina ni Francis Marea, nikiwa clerk wa Migori East. Tuna deal na secretaries pamoja na treasurers wa makanisa. Amen. Tutaanza kutembea na mtaona kazi ikiendelea. Mbarikiwe sana.
Treasurer, kuna jambo?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni treasurer. Jambo la kwanza, nashukuru assemblies zote za Migori East. Maripoti yenyu huwa nayapata tukiwa na secretary plus clerk. Mjaribu sana. Mwezi uliopita karibu assemblies zote zilidrop, lakini Mungu awasaidie tuinuke. Tangazo la pili, wale assemblies ambao hawajatoa pesa za court shilingi 2,000, tafadhali tunadaiwa, tutakuja kupigwa fine. Si mjaribu tu muandike kwenye ripoti ijayo, alafu tuzipokee. Naomba tu wachungaji mjaribu sana mlete hizo. Si Mungu awabariki sana.
Kuanzia mwezi huu wa 8 Tuko na misururu ya kazi na ni kazi ya Bwana na ndio tunafanya. Tarehe 3 mwezi wa 8 tuko na promotion. Mwezi wa 8 vijana wanaenda Nyang'ori tarehe 12 vile wamesema. Mwezi wa 9 tuko na rally ya kina mama. Mwezi wa 10 tuko na uinjilisti. Kati ya 11 na 12 tuko na district youth camp. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya kazi tuko nazo kuanzia sasa hadi mwisho wa mwaka huu. Sio yote ni kazi. Kwa hivyo kazi inaendelea. Kuna minutes iko inakuja kanisani, kuna ujumbe uko ndani. Hizo minutes ziwe zinafika makanisani. Kuna baadhi ya makanisa hawapati ujumbe wetu, huwa unapotelea njiani. Kwa hivyo masekretari wale wako hapa, kama pastor wako hayuko, utachukua minute kutoka kwa clerk. Naitwa Benson Mabisi, secretary wa wilaya ya Migori East. Namkaribisha Overseer atupe matangazo, na wakati huo huo ataendelea na mahubiri akimaliza.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kabla niseme jambo, sina mambo mengi. Naheshimu former overseer ambaye ndiye baba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Si ni mtu wa maana? Mnaona vile wilaya ilivyo, ni kwa sababu jinsi alivyo. Kiongozi anafanana na watu anaoongoza. Ametupa utulivu, mtu wa maana lazima nimlete kwa heshima. Situmpigie tu makofi.
Thank you. District Overseer wa Migori East, Reverend Peter Gudima. Ofisi yako yote naitambua, CEYD, ofisi ya kina mama, wachungaji wenzangu, makanisa yetu yote ya Migori East. Bwana Yesu asifiwe. Mlembe bosi. Niko na furaha kwa siku ya leo tukiwa na mkutano wa kwanza kabisa katika wilaya yetu, tuwe pamoja, tusemezane. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nikitoka nyumbani nilimwambia mke wangu nakuja hapa, alituma salamu. Napokea salamu. Tuko wazima nyumbani, tunamshukuru Jehova. Tunaombea wilaya yetu tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Vile tu Overseer amesema, tungependa kuonekana zaidi, si tu katika macho ya watu, lakini katika macho ya nani? Ya Jehova. Tuwe na maombi na makanisani mwetu, tufanye bidii katika nyanja zote, kuanzia kwa vijana, wamama, vile CEYD amesema tu support hizo departments, vijana wetu waende Nyang'ori. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise we are grateful to the Lord kwa yale ambayo anafanya katika wilaya yetu. Tunashukuru. Mungu atubariki sana. Naitwa Muhanji Jacob nikiwa Pastor Shauri Moyo. Asante sana Overseer.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Karani wetu wa wilaya, ofisi kwa jumla, wachungaji, viongozi wa makanisa zetu na washirika wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kufika kwenu mkiwa mahali hapa, mhisi kubarikiwa sana. Number 1 ni kwamba tuna maombi ya wilaya. Ni maombi ambayo tumeenda karibu assemblies 3 ama 4, na nimeona ikiwa ni maombi ya kutubariki na kutuinua. Ni ombi kwamba tulikaa hapa na wachungaji na ofisi yetu ya wilaya, si ya wachungaji tu, na wale ambao wanajumuika pamoja nasi, Mungu awabariki sana. Na yule ambaye hakujua kwamba hata kiongozi wa assembly na mshiriki wa assembly anahitajika, siku ya leo tumekutanika mahali hapa kuwatangazia kwamba maombi yale yako huru kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tunaenda Itegero Assembly Bahati Center tarehe 7 mwezi wa 8 2025. Ninaalika senta hiyo, ninaalika senta ya Mutavi, Taraga, Shauri Moyo. Tafadhali pale kuna mazuri yanatendeka, maana mambo ni mengi na Yesu anayashughulikia. Kwa hivyo karibuni sana pale. Tunaingia saa 3, tunatoka kitu saa 8, na ni maombi ya kufunga, na usiogope kufunga. Sema amina. Amina. Kuna nguvu katika kufunga. Jambo lingine ni kwamba tarehe 31 mwezi wa 8, mtoto wetu mdogo, mnajua angali ako mahali ambapo analipia Makedonia. Naomba tu, naomba sana, Treasurer, namba yako nitahitaji tu useme, na hata useme nikiwa nimesimama alafu niseme jambo. Kama utaandika uandike. Andika namba ya treasurer. Kila mmoja aliye mahali hapa andika namba ya treasurer.
07.
Enda tu pole pole waipate.
Nianze. 07 18 666 6 mara 3 866.
Rudia.
18 66 68 66. Rahisi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si tunahitaji wilaya yetu ipanuke. Yes. Tupate makanisa mengi. Hasa hiyo inamaanisha wewe mshiriki, sema amen. Amen. Mshiriki, kiongozi wa assembly, pastor, hiyo namba ni ya treasurer wetu wa wilaya. Tafadhali hata ukiweka ndani shilingi 50 useme Makedonia ijengwe, hata uweke 30, hata uweke nini, tunakubali. Wangapi wanasema iko sawa? Na naomba wachungaji wote, tarehe hii 31 nahitaji tu kile ambacho watakuwa nacho, hata kama ni 20 bob, weka ndani, haina kiwango, si ni sawa? Kile ambacho uko nacho wako kwa rento, tafadhali. Kuna mengine tunaangalia kwa njia hiyo, maana sisi wengine tuko ndani na tunaanza kuzunguka hivyo vile mnavyojua. So ninaomba kwamba mchungaji waambie tu namba ya kumbusha tu ya treasurer 20 30 50 iko njia hivyo. Hivi karibuni tutakuwa na pay bill ya wilaya. Tukiwa na function kama hii tunaweka ndani, tunaweka ndani na kazi ya Mungu inasonga. Si Mungu atawabariki sana. Kwa wale wako hapa, yule ambaye si kwa mizaha anasema wasia, kusaidia kanisa ni kufanya kazi ya Mungu. Nitafanya kile Mungu, sitaki upledge kile Mungu atakachonipa kwa simu yangu. Inua tu mkono. Naona wengine hawajainua, lakini naomba tu uguzwe, maana sio kutupa, ni kujenga. Sema amen. Amen. Kwa hivyo, kwa hiyo namba weka kile utapata ndani. Siku hiyo ikifika, tutaangalia kutoka kwa treasurer ni kitu gani kiko ndani. Mwezi wa 9 kuna mkutano wa wamama, tumetoa tarehe, kila kitu kiko sawa. Sasa mama district pamoja na ofisi yake na mama assemblies wetu wote, muone vile mnakamilisha madeni iliyosalia. Tarehe imetolewa jana, kwa hivyo tuko hapa na mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuliona wamama wamekawia sana tangu sijui ilikuwa mwaka gani kule Jivigoi, hata umalize. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo lingine, vijana wetu wanaenda Nyang'ori, na kuenda kwao Nyang'ori ni gharama kutoka kwa assembly.
Jana nimeona wakiwa wamerejista karibu 10 na kwa ajili ya kupeleka vijana wao, lakini kwa sababu ya muda najua mnajijua pamoja na viongozi wenu. Fanya hivyo wilaya yetu isonge, maana vijana wakipata elimu pale watakuja kuisambaza na wilaya itabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii sina mambo mengi, ni kuwashukuru wale mmeingia kwa ajili ya siku na kuifanya iwe jinsi ilivyo. Tunatarajia Migori District, wao wanakuja tu kamati. Ivona District pia ni kamati. Uriri West ndio walikuwa wajaanza pamoja nasi, lakini sijui kama watakuja. Kama watakuja pia tutashukuru. Kwa hivyo hao ndio tunangojea wakuje, lakini sisi after preaching dakika 5 hivi tunaanza yetu, maana tutaenda kwa njia hii, mchungaji pamoja na washiriki wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tutaenda, alafu mwisho wa hiyo tunangojea wale wageni kuja ili tunapoendelea kabisa. Kwa hivyo mjisikie mkiwa sawa na Mungu awabariki sana. Tupate wimbo. Baada ya matangazo ni refresh kidogo, nataka nilete neno kwa dakika 10. Nani anatupa wimbo? Sijui ni praise and worship team sehemu hiyo. Oh yeah, kuna kwaya. Ngoja kidogo.
Nilisahau Bwana Lamek.
Yes.
Kuja usalimie shirika hapa. Mmesema ni kwaya ya Makedonia?
Bwana Yesu asifiwe. Mkubwa akishaongea siwezi ongea mengi. Mboi Lamek, hii mambo ambayo inaendelea, enda Facebook Migori East PAG District, utapata haya mambo yote. Muehenga mgorogo nibo waiwibiki burahi ano waiwibiki za mazangana. Mbarikiwe sana.
Sawa, asante. Wale wa kwaya karibuni, karibishe mahubiri.
Tuinuke, tutangaze, tuhubiri